Hapana, hapana mganga, usifanye hivyo. Usifanye hivyo mganga. Usifanye hivyo. Mganga. Mganga. Mganga, hii sio sawa. Sio sawa mganga. Mganga. Mganga, wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama mganga.
Najitahidi niyafiche nani, mwili unakonda nani.
Ni ukatili gani uliofanywa na mganga? Nahitaji kujua kama mumeo. Usinifiche chochote kile, niambie ukweli. Umeweseka sana usiku, nimeangalia saa ni saa 8 dakika 30. Na kwa kawaida kwa muda ule mtu akiweseka basi ujue hicho kitu kinamtesa ndani ya moyo wake. Nikawa nimekaa na kusikiliza kwa makini sana. Nimesema kwamba amekufanyia ukatili mkubwa. Inawezekana ni kweli kuna ukatili umefanyiwa. Sasa mimi kama mumeo nahitaji kujua huo ukatili uliofanyiwa wewe na mganga wa kienyeji.
Mume wangu, ni kweli nilienda kwa mganga. Baada ya kufika kwa mganga, kuna dawa aliniambia kuwa atanipaka sehemu za siri.
Atakupaka wapi? Sehemu za siri. Okay, ulikubali ulikataa? Maana sije kusikiaga dawa hiyo mimi, sije kusikiaga. Na nafikiri hakuna dawa ya kupakwa sehemu za siri na mganga. Okay, ulikubali ulikataa?
Nilikubali mume wangu kwa sababu nilikuwa nataka kupambania ndoa yangu.
Ukapakwa. Ukapakwa dawa sehemu za siri.
Ndiyo, mume wangu alinipaka,
Alikupaka kwa kutumia nini? Nahitaji kujua. Usinifiche kitu, niambie ukweli.
akaniingilia kimwili kwa lazima. Mume wangu, naomba unisamehe.
Hivyo Naima, una akili timamu? Una akili timamu wewe? Akili zako ziko sawa? Yaani mganga anakuambia kupake dawa sehemu za siri, anakuingilia, umekaa tu. Ne? Umekubali vipi? Umri huo unashindwa kujua kwamba hichi sio umepakwa. Umeingiliwa. Kijinga hivyo kitoto.
Naomba unisamehe.
No, nisikize, nisikize. Kwa umri uliokuwa nao sio kudanganyika kiasi hicho. Sio kudanganyika kirahisi hivyo. Dawa gani ya kupakwa sehemu za siri? Mganga anakuambia inama, si fanye hivi nikupake, na unakubali kijinga jinga. Eh? Huo ni umalaya Naima. Huo ni umalaya. Damu ya umalaya inakutafuna. Mwanamke mwenye kujiamini na mwenye kujiheshimu hawezi akakubali.
Bwana mume wangu, naomba unisamehe.
Unaambiwa upakwe sehemu za siri unakubali. Jinga wewe.
Naomba unisamehe mume wangu, nimekosea.
Sasa nikusamee nini?
Nakuomba.
Nikusamee nini wakati ushapakwa? Ushapaka dawa wewe. Yaani kipi cha kusamehe hapa ni nisamee nini sasa? Wakati mpako tayari ushapita. Eh?
Na hii mimba nahisi ni ya mganga mume wangu. Lakini sikudhamiria hivi vyote, nilikuwa nafanya kwa ajili ya kulinda ndoa yangu. Mume wangu, naomba unisamehe, nielewe basi.
Amekupa na mimba juu. Amekupa na mimba. Sasa nisikilize, nisikilize. Mimi niuma sana. Nisikilize kwa makini sasa. Kujiliza kutasaidia chochote hapa. Umeshaharibu. Umeshaharibu kabisa. Kwangu sitaki nikuone. Chukua kila kilicho chako, ondoka. Nenda huko kwa mganga wako wa kienyeji.
Mume wangu, naenda wapi mimi?
Bado unahitaji kupakwa dawa nyingine huko. Hujamaliza tiba. Kwa sababu hata mimi bado sijakusamehe na usifikiri kama naweza kukusamehe Naima.
Hapana.
Kwa ujinga uliofanya.
Mume wangu, naomba nisamehe. Nielewe, hata mimi sijataka kufanya upuuzi.
Hilo tumbo, hiyo mimba.
Nilifanya yote kwa ajili yako.
Sawa, nitakusamehe. Na vipi kuhusu hiyo mimba? Nenda kale na mganga wako huko mkapaka dawa.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Nimesema nenda ukapakwe.
Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe tafadhali. Nimekosea. Nisamehe. Nimekosea. Usinifanyie hivi. Nitaenda wapi mimi? Nitaenda wapi?
Jamaa amekupaka sehemu za siri.
Waganga mnatumaliza sana. Mnatutafunia wake zetu sana waganga. Waganga mnatukosea. Nataka tuamini kwamba wanawake wote wanaenda kwa waganga wanatafunwa. Wewe mtu mzima una akili zako timamu. Sio under age. Unaambiwa vua nguo nikupake dawa na unakubali. Stupid. Hii imeniuma sana. Imeniuma sana. Waganga shikamoo. Nimenyosha mkono juu. Waganga shikamoni waganga. Waganga shikamoni. Mmenipa funzo kubwa sana. Mmenipa funzo kubwa sana. Kwa hiyo wanawake wote wanaokwenda kwa waganga wanapewa dawa za kupakwa, wanapakwa dawa. Wanapakwa dawa, wanapigwa na mimba.
Chai! Iche! Chimunga! Nang'olo wakaja. Karibu.
Asante mganga.
Haya.
Nimekuja mimi hapa mganga, nina shida.
Shida gani?
Mganga, nikilala usiku naota ndoto mbaya.
Ndoto mbaya?
Ndiyo mganga.
Kama ipi?
Nakimbizwa mara napaa juu ya angani. Yaani ukiachana hicho mganga, pia nikipata mwanaume sikai naye wiki siku tatu tushaachana mganga.
Hapo kwenye kupaa hapo, wewe utakuwa na nyota ya ndege. Nyota yako ya mbali kabisa. Ndio maana uta ndoto za ajabu. Umeelewa? Na kwenye kuhusu mahusiano hapo, ba, hilo tatizo kama la Konde Boy. Alikuwa kaina mwanamke, mara huyu, mara Sara, mara Bichamsi, mara Kajala, mara si nani, mara Sara amenikimbia, mara si nani. Nikamweka sawa, sasa hivi amepoa. Umeelewa? Sasa sikia, saa 5 usiku inabidi kuchanja sehemu za siri.
Mganga, sehemu za siri tena?
Tatizo lako kubwa we, au nikuache?
Sawa mganga.
Inabidi kuchanja chale. Kwa hiyo saa 5:30 umeshafika hapa. Na unapokuja usije uje na chakula.
Mganga, chakula tena?
Kazi yako kubwa yatakiwa tule tushibe.
Chakula gani sasa mganga?
Uje na wali upike kama kilo 2. Alafu na kuku uunge roast la maana. Umeelewa?
Sasa mganga wewe,
Wali utie nazi. Sotojo la maana. Ili tukila tukijishiba tufanye kazi kwa weredi. Upo hapo? Umeelewa?
nitafanya hivyo basi mganga.
Ba. Haya sawa. Tatizo lako litaisha kabisa. Kibunga.
Naima mwanangu, maji yakishamwagika mwanangu hayazoleki. Tena hayazoleki kabisa. Mwanaume kakataa, kasema hataki kusikia chochote kutoka kwetu. Kwa hiyo mwanangu, hapa kilichobaki tunyanyue vilago vyetu kuondoka. Maana kasema hataki, hataki, hataki kusikia chochote.
Mama, kwa hiyo kabisa nimeshindwa kusikiliza na wewe.
Hapa kilichobaki kwa mganga, twende akalee mimba lake.
Naendaje kuishi porini kama kule mama?
Polini. Hii inaitwa mkataa pema pabaya panamuita. Wewe si umetaka mwenyewe? Kwani wewe ulikuwa una mchizi kichwani mpaka unamkubalia mganga? Vile vile umkubalia mganga na ndio vile vile utakwenda kukubali kukaa kule mimba lake. Mimi sina jinsi mwanangu, nimekusaidia mpaka hapa nilipofikia. Basi nilifanyeje? Lakini mwanangu, twende mbele na kurudi nyuma. Ungekuwa wewe ungeweza kulea toto sio lako? Eh? Ungeweza kulea toto sio lako?
Lakini mama, yote hayo ndio umeyataka. Wewe ndo sababu mama. Wewe ndo ulikuwa unanishauri mimi upumbavu wote ambao nimeufanya.
Ha? Huyu mtoto vipi? Yaani mimi tena? Mimi ndio nilokushawishi. Mimi nikushawishi afu wewe chizi akili hauna. Nikuulize mwanangu, wewe akili hauna? Kwa hiyo hapa mtu akikwambia nje huko vua nguo, na unavua nguo. Unatembea wazi. Eh? Wewe muda wote unaharibu mambo yako, leo tena unanikuja kunisingizia mimi. Eh? Kweli mwanangu? Wakati unamtuma dada ya kazi ya kupikia ugali, dada unapika ugali mbichi, mimi tena yule nilikuwa nafanya yale mambo yale. Si ndio? Eh?
Sasa mama, unanisaidiaje katika hili mimi kule kwa mganga mama kweli?
Mimi sina cha kukusaidia mwanangu, cha msingi hapa ni kwa mganga tu. Hakuna jambo lingine zaidi ya kwa mganga. Mimi sina cha kusaidia. Yaani hapa nimefanya, nilipofikia hapa imefika.
Mama.
Ndio hivyo mwanangu, hamna jinsi. Maji yakishamwagika yazoleki mama. Natamani sana ningekuwa na uwezo ningebadilisha hii hali ingekuwa vingine, lakini sina uwezo huo mwanangu. Tunafanyaje? Yaani aibu tuliopata hii ndogo.
Yatakwisha tu, yatapita tu.